Mpenzi mtazamaji wangu, kwa kuwa hizi kazi ziwe kazi za umma kwa maana ya public sector ama ziwe kazi za kibinafsi private sector ama sekta binafsi, maana ni kwamba zinahusisha watu. Sasa kuna mazingira utakutana na watu wakorofi hivi, kuna mazingira utakutana na watu hawataki kwenda sambamba labda na miongozo na taratibu na kanuni za kazi. Kwa katika mazingira hayo, maana ni kwamba lazima kuwe na kitu kinachoitwa discipline, lazima kuwe na nidhamu. Sasa unatengenezaje nidhamu? Sasa inawezekana kuwa kuna njia nyingi za kutengeneza hiyo nidhamu ya kazi kwa wafanyakazi wako, kwa watumishi wako. Na namna hii ya kutengeneza nidhamu tunaweza tukaziweka katika magrupu mawili, makundi mawili ambayo ni njia chanya ya kutengeneza nidhamu ya kazi ama nidhamu kazini, lakini kuna njia hasi. Lakini zote hizi kwa pamoja zinatumika ama zinaweza zikatumika kuweza kuwashape hawa wafanyakazi, kuwatengeneza ili waendane na mazingira ya kazi, waendane na zile taratibu za kazi. Sasa hizi njia chanya inawezekana zikawa ni nyingi, lakini mbili kati ya hizo ama mojawapo ni kutumia ile kwa, hebu jaribu kutengeneza mazingira mtu akawa na motisha binafsi ya kufanya kazi, kwamba mtu mwenyewe personally ajihisi kwamba nina dhamana, ajihisi kwamba nina responsibility ya kuhakikisha kwamba hizi kazi nilizopewa, haya majukumu niliyopewa yanatengenezeka. Sasa katika kufanya mtu awe na self motivation ya kufanya kazi, inawezekana kuna njia nyingi. Inawezekana hiyo, of course kuna mada ambayo nimeandaa kuhusiana na hayo, lakini kwa ufupi hapo ni kwamba jaribu kutengeneza mazingira mtu awe anajihisi ile anakuwa na self motivation ya kufanya kazi. Fanya pia kitu kinachoitwa ile unachoita job satisfaction, yani mtu anakuwa anaridhika na ile kazi, kwa sababu mtu akiridhika na ile kazi anayofanya, akiridhika na taasisi anayofanyia kazi, automatically ni kwamba atakuwa na self discipline, kwa sababu atakuwa happy, atakuwa na furaha na ile kazi anayofanya, atakuwa na furaha na majukumu mbalimbali ambayo anapewa, atakuwa na furaha na ile taasisi ama kampuni ambayo anaitumikia. Kwa job satisfaction, wafanyakazi wawe wanaridhika na ile kazi wanayoifanya. Lakini pia fanya kitu kinachoitwa engagement, yani jaribu kutengeneza mazingira wale wafanyakazi wao wanajiengage katika kazi, wao wanajihusisha moja kwa moja na kazi ambazo zinafanyika. Na hauwezi kujihusisha na kazi kutekeleza majukumu yao ipasavyo kama hujawafanyia ile hiyo, hawana ile motivation, hawana job satisfaction. Lakini wakiwa na hivyo vitu viwili, maanake ni kwamba watajiengage sasa katika kazi, watajikuta kwamba wanahusika na utendaji wa kazi, watajikuta kwamba wanajihusisha na utekelezaji wa majukumu mbalimbali ambayo wanapaswa wayafanye katika mazingira ya kazi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya njia chanya za kufanya discipline, watu wawe na discipline katika mazingira ya kazi. Lakini kuna njia nyingine ambazo ni hasi. Njia hasi pia huwa zinatumika sana kwenye private sector na kwenye government institutions na vitu kama hivyo. Na zenyewe zikawa ni nyingi, lakini mara nyingi huwa ni watu huwa wanaanza viongozi, maafisa rasilimali watu au watu wa kamati zile za nidhamu wanaweza wakakupa labda onyo la mdomo kwamba bwana, ile verbal warning kwamba bwana umefanya kitu fulani, acha, usirudie tena. Kama mfanyakazi achana na hili, fanya moja mbili tatu. Kwa hiyo ni warning tu ya mdomo. Lakini kuna njia ya maandishi pia, written warning, kwamba kama labda pengine umempa onyo la mdomo hasikii, basi unaweza ukamwandikia pia onyo la maandishi kwamba katika faili lake, katika jalada linahusu huyo mfanyakazi, kukawa na onyo la kimaandishi kwamba amefanya moja mbili tatu, kwa hivyo anaonywa kwamba pengine asirudie. Lakini inawezekana pia njia nyingine ukatumia njia labda ya kumpunguzia mshahara, labda mshahara wake ni shilingi fulani, basi ukapunguza ile sehemu fulani ya mshahara ili kuweza kunani, labda pengine theluthi moja ya mshahara, labda pengine asilimia maybe 10 20 ya mshahara, vitu kama hivyo, inategemea na aina ya taasisi, whether private ama government, lakini inategemea na aina ya kampuni ama kiwanda kwamba unampunguza mshahara kwa namna gani. Lakini pia unaweza ukamshusha cheo, kama alikuwa na cheo cha juu ukamshusha labda cheo cha chini yake, labda ukamteremsha zile grades na nini, ukawa umempunguzia. Kwa hiyo ni njia mojawapo pia ya kuweza kucontrol ile discipline kwa lengo la kwamba tu bwana basi anaweza kwa maana kwamba huyu mfanyakazi anaweza akajirekebisha Njia nyingine ya kutengeneza discipline, ya kutengeneza nidhamu mahala pa kazi ni kwamba unaweza ukamsimamisha mtu kazi, ukampa suspension, ukampa kazi, ukamsimamisha kazi kwa muda wakati labda unaendelea kuangalia tu, kama ana tuhuma mbalimbali, kuangalia zile tuhuma zake na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kumsimamisha kazi pia. Lakini njia nyingine ambayo mara nyingi huwa inakuwa ni njia kali zaidi ni ile njia ambayo unamfukuza kazi. Sasa kama mtu ambaye labda umeshamvumilia sana, umempa maonyo mbalimbali hasikii, au amefanya makosa makubwa kiasi cha kutokuvumilika, maana mtu kama huyu ni kumfukuza kazi. Kwa hiyo hiyo ndizo njia ambazo unaweza kuzitumia, mpenzi mtazamaji wangu, katika kuhakikisha kwamba nidhamu inatendeka ama nidhamu ya kazi inapatikana, nidhamu mahala pa kazi inapatikana, uwe serikalini ama uwe kwenye private sector. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana.